Alhamisi tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa 11 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Fahari Yetu likipambwa na habari kubwa inayosema mjue aliyekuwa mmiliki wa klabu ya Leicester City. Ni yule tajiri ambaye alifariki kwa ndege wakati wakitoka katika mchezo wa Leicester City dhidi ya West Ham, mchezo ambao ulimalizika kwa kutoka sare ya goli 1-1 ni katika uwanja wa King Power. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Banka apelekwa jela ya soka miezi 14. Ni Mohamed Banka ambaye alisajiliwa na timu ya Yanga kutoka katika timu ya Mtibwa Sugar ambaye amefungiwa kwa kipindi cha miezi 14. Hata hivyo kifungo chake kipo karibuni kuisha na hata usajili wake ukionekana kuwa kwa upande wa Yanga waliofanya kimagumashi, hivyo mchezaji huyo kuzuiliwa kucheza. Matola akubali yaishe kwa Yanga ni baada ya kupata kipigo cha goli 1-0 mbele ya Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, goli pekee likitiwa kimiani na Heritier Makambo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi kutengenezewa tuzo maalum La Liga, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yarusha dongo Yanga, habari kamili katika ukurasa wa 20. Hapa akiwepo Haji Sunday Manara huwa na kawaida ya kurusharusha madongo kwa upande wa pili. Hivyo sasa anasemaje? Basi nunua gazeti lako hili la Jamvi la Habari, utajua kuwa Simba anasemaje au hilo dongo la Simba linasemaje kwa kuelekea huko Yanga. Katika upande wa burudani, Harmonize aeleza ukweli kuachana na mpenzi wake, ni ule mpenzi wake mzungu. Sasa wameachana ama hawajaachana? Basi nunua gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kufahamu kwa undani zaidi. Habari kamili ikiwa katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Dalali Mo wachomoza Simba. Ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club. Hawa Dalali na Mo wameweza kuchomoza vyema kabisa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti inasema bangi ya mponza kiungo Yanga afungiwa. Ni Mohamed Banka ambaye anatuhumiwa kwa uvutaji wa bangi na vipimo vikionyesha kuwa alivuta bangi, kwa hiyo amefungiwa miezi 14. Sasa asubiri tu kifungo chake kiishe hapo Januari, Februari aweze kuungana na wenzake kwa ajili ya kutumikia klabu yake mpya ya Yanga Sports Club ambayo kipindi kirefu hajaweza kuhudhuria katika mazoezi ya timu hiyo kutokana na kufungiwa na shirikisho la soka CAF. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kihesabu kumaliza kileleni. Ni katika mzunguko wa kwanza kama atachanga vyema karata zake kwa kupata ushindi katika michezo yake zote ambazo zimebakia. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba waifuata JKT ikiwaza uchaguzi. Simba waifuata JKT ikiwaza uchaguzi. Ni Simba imeweza kuifuata timu ya JKT huko mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani wa CCM Mkwakwani kuwania pointi tatu muhimu, huku wakiwa wanawaza uchaguzi mkuu ndani ya klabu hiyo katika kipindi hiki ambacho ni uchaguzi wao wa kwanza kabisa wa kihistoria ambako watakuwa chini ya mfumo wa hisa ama kampuni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Matic asema Masho ni mashine, anatakiwa tu kujitambua. Masho ni mashine, anatakiwa tu kujitambua. Basi makala iko ndani ya gazeti hili. Nunua basi gazeti lako la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi juu ya mchezaji huyo wa Manchester United, Anthony Martial. Gazeti jingine, gazeti Rai ikipambwa na habari kubwa inasema uchaguzi Simba kuweka historia. Uchaguzi Simba kuweka historia ni uchaguzi ambao unafanyika katika mfumo wa hisa ama katika mfumo wa kampuni, hivyo inakuwa ni historia kwa klabu ya kwanza kabisa kufanya uchaguzi na kupata uongozi katika mfumo huo mpya wa hisa. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Banka utata mtupu Yanga. TFF hatimaye yakiri kufungiwa kwake.
Yadai ni mali ya Mtibwa na si Yanga. Hicho ni kimbembe cha masuala ya uchaguzi ya usajili, ambapo Yanga inaonekana kuwa walifanya magumashi katika usajili wa mchezaji huyo Mohamed Issa Banka. Habari nyingine katika gazeti nasema Okwi afunguka siri ya kucheka na nyavu. Ni Okwi ambaye ameweza kutupia mabao kwa kusaidia timu yake ya Simba Sports Club kupata pointi 3 muhimu na magoli mengi. Kwa hivyo amefunguka siri ya kucheka na nyavu ni ipi? Ni kujituma ama namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 11 2018 uweze kufahamu kwa undani zaidi. Habari yenyewe ikiwa katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema kesi ya Malinzi yakoma tena. Kesi yake imekwama tena, ambapo sasa inabidi tena endelee kusota rumande. Rayvanny awasa wasanii. Amewasa kitu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima katika ukurasa wa 17 uweze kujua kuwa Rayvanny amesema nini kwa wasanii wenzake, hususan wale wa muziki wa Bongo Flava. Huyu ni msanii kutoka katika timu ile ya WCB. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema hii ndio siri ya ushindi wa Yanga. Ni siri ipi hiyo ambayo Yanga wanayo kwa kupata ushindi katika mechi zake zote ambazo wanacheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam? Mara ya mwisho kabisa wameweza kufanikiwa kuichapa goli 1-0 timu yake timu hii ya Lipuli FC, na kocha Matola akubali kuwa uzembe wa mabeki wake ndio umesababisha wao kupoteza mchezo huo, japo hawakustahili kupoteza mchezo huo. Huenda wangeweza kupata sare kama wangekuwa makini katika upande wa ulinzi na kutokuruhusu goli rahisi. Simba wataja nyota wake hatari. Simba wataja nyota wake hatari. Ni wapi hao? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzanite iweze kufahamu hao nyota hatari ambao wameweza kutajwa ndani ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club ni kina nani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mobanka wa Yanga kumaliza adhabu Februari 8. Mobanka adhabu yake hiyo ya kufungiwa ataimaliza Februari 8, lakini atabakisha maliza hiyo adhabu yake bado kuna sakata lile la usajili ambapo TFF wamemtambua kuwa ni mchezaji halali kabisa wa Mtibwa Sugar. Hivyo kama ni mambo yako namna hiyo, itabidi katika dirisha dogo Yanga waweze kushughulika kabisa kuhakikisha kabisa kuwa wanamaliza utata wote wa usajili wa mchezaji huyo Mohamed Issa Banka ili atakapomaliza adhabu yake Februari 8 aweze kuingia au kujiunga na wenzake moja kwa moja katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria ambao waweza kunyakua ubingwa mara 27 Tanzania. Hakuna timu ambayo inawafikia kwa kuchukua kombe hilo la ligi kuu Tanzania bara mara nyingi zaidi. Na gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Zahera asema nyie someni namba. Ni kocha mkuu wa Yanga Sports Club akiwaambia wapinzani wake kuwa wasome namba tu, kwamba kwanza yeye hadi sasa na michezo 9, wakati wengine wa michezo 10 hadi 11, na akiwa hajapoteza mchezo wowote, akiwa na nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, akizidiwa na Azam tu, tena nayo ikiwa na mzidi michezo miwili zaidi. Na michezo yake mingi Yanga amecheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tusubiri pale atakapotoka kwenda mikoani Tanga, Mtwara, Mwanza, tuone nini kitakachotokea kwa upande wa Yanga na kikosi chake ambacho wanacho. Habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal watishia kumuua Zaha. Arsenal watishia kumuua Zaha. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima leo tarehe 1 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Prime achambua kasi ya ngoma, kuwa bado sio kasi yake ile ambayo kwa kimwana nayo kule katika timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini ni baada ya kuwa majeruhi kwa kipindi kirefu, huenda akarejea katika kasi yake mambo atakapokuwa yamekaa vizuri, kwa sababu kinachotakiwa ni kuongeza tu mazoezi. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Zahera noma, ukuta Yanga labda mpite angani, Aussems Matola watia neno.
Ni juu ya ukuta huo wa Yanga. Kati kocha wa Lipuli huyu ni Suleiman Matola, yeye kasema kuwa ukuta wa Yanga ni mgumu sana, ndio maana timu yake ilishindwa kupata goli katika mchezo dhidi ya Yanga uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni katika kuta ngumu kabisa, na hata hivyo hadi sasa Yanga imeweza kuruhusu magoli machache tu kufungwa, lakini hata hivyo ikiweza kuibuka na ushindi katika michezo yake yote 8 ambayo imeweza kucheza na ikiambulia sare mchezo suluhu mchezo mmoja tu kati ya Simba na Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Okwi afuta kivuli cha Masudi Juma. Okwi afuta kivuli cha Masudi Juma Simba. Ni baada ya mashabiki kuwa wanamtaka sana Masudi Juma kwa sababu timu yao ilikuwa ikipata magoli mengi, lakini sasa inaonekana kivuli hicho kuweza kufutwa na kina Okwi, ambapo Simba imeweza kuanza kupata magoli mengi hadi inaanza kuulizwa, je, Masudi Juma arudi? Kwa maana kuwa mfumo wa kocha Patrick Aussems sasa ndani ya klabu ya Simba umeweza kueleweka, ndio maana timu inapata ushindi tena kwa magoli mengi. Katika michezo miwili imeweza kupata magoli 10, ambapo imeweza kuwafunga Alliance magoli 5 na vile vile ikiwafunga Ruvu Shooting magoli 5, lakini kama wangelikuwa makini basi wangeweza kupata magoli mengi zaidi katika uwanja wao wa nyumbani, katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema eti Leroy Sane anatua Manchester United. Eti Leroy Sane anatua Manchester United. Haya bana, kama ni kweli basi atatua. Habari njema kwa upande wa Manchester United. Habari nyingine katika gazeti nasema dalali achimba mkwara Msimbazi. Kunani tena mpaka anachimba mkwara? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Alhamis tarehe 1 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema ishu ya Mabanka kufungiwa iko hivi. Iko namna gani hiyo habari ya kufungiwa? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani kabisa ndani ya gazeti hili. Ligi Kuu Tanzania Bara Jumamosi Novemba 3, JKT Tanzania na Simba saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Mkwakwani huko mkoani Tanga. Ni mechi ya kukata na shoka ambapo viwanja vya mikoani huwa ni vigumu sana kwa timu za Simba na Yanga. Sasa tusubiri tuone kama dozi ya 5-5 itaendelea katika uwanja huo wa Mkwakwani. Kumbuka tu kuwa timu ya JKT Tanzania ni miongoni mwa timu tena zingine ngumu kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa unasema noma. Kocha mpya bado Madrid kizungumkuti hapa, kwa na makocha matatu hapa na gharama zao ambazo wanahitaji kudondoka saini ya kuifundisha timu hiyo ya Real Madrid ambayo imeambulia vichapo mfululizo katika ligi kuu ya Uhispania, na kipigo cha mwisho kabisa kikubwa ni kufungwa magoli 5-1 na timu hii ya Barcelona. Hivyo wanasema noma, kocha mpya bado Madrid bado kizungumkuti. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti la Mwanaspoti Alhamis tarehe 1 mwezi wa 11 2018, PSG wamkomalia Sanchez. Man United ipo tayari kumuuza, japo habari hizi zinaenda zinakanushwa, mara inaonekana kwamba ni kweli. Basi tukae tu tusubiri tusikilize nini kitakachojiri, kuwa je, PSG kweli wanamsajili mchezaji huyu ambaye ameonekana hana nafasi ama hana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya Manchester United hadi sasa, akiwa amepata kufunga magoli machache sana tangu wamejiunga na timu hiyo akitokea katika timu ya Arsenal. Gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba kuiteka Tanga, Mbelgiji hapa kuendeleza dozi Mbelgiji hapa kuendeleza dozi nene versus JKT Tanzania. Wachezaji wajazwa noti, Okwi, Boko, Kagere, Chama kuongoza mauaji. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kagere apachikwa bonge la jina. Ni lipi hilo jina jingine ile ambalo ameweza kupachikwa huyu mfungaji wa Simba Sports Club ambaye hupendelea akifunga kuziba jicho moja? Basi utalijua ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Yanga yanasa kiboko ya Waarabu, aliwatungua Al Masry mara mbili kama wamesimama. Aliwatungua Al Masry mara mbili kama wamesimama. Pia yupo striker hatari wa AS Vita Mido kutoka Guinea.
Basi ni kuelekea dirisha dogo la usajili, mambo akiwa yameanza kuwa moto na Yanga wakiwa wanataka wanamuwania striker kutoka huko nchini Kongo ambaye anaonekana kuwa ni hatari kwelikweli. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema sisi tunataka pointi 3 tu. Awaambia Simba hata wakifunga mabao 50, awaambia Simba hata wakifunga mabao 50 hawaumii kichwa ng'o. Habari kamili katika ukurasa wa pili ni Zahera akidisi ushindi mnono wa Simba Sports Club ambapo imekuwa ikitupia magoli mengi katika mechi zake ambazo inacheza katika ligi kuu Tanzania bara, na wakati huo Yanga wao wakiambulia goli moja tena wakati mwingine kwa tabu kweli kweli, wakiwapa pressure mashabiki wa Yanga. Sasa wengi wanauliza kama Yanga anateseka kupata ushindi akienda mikoani itakuwaje? Habari nyingine katika gazeti nasema Anthony Martial amkosha Matic. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema Ronaldo aweka rekodi nyingine Juventus. Ni rekodi ipi? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi kutengenezewa tuzo binafsi. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 11 2018. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema kidume Ronaldo aanza kufanya yake Juventus. Na habari nyingine katika gazeti nasema benchi la mvuruga Sandro Wagner. Na habari nyingine nasema Besiktas yagoma kumwachia Karius. Ni coach kipa huyo kwa ambaye kwa anahusishwa kuwa huenda akarejea katika timu yake ile ya Liverpool ambako aliweza kutunguliwa katika mchezo wa fainali na kuweza kupata mshtuko hivyo ama akili yake kutoka vizuri, basi akaamua kuondoka akaelekea zake huko Besiktas ambako sasa tena anatajwa tena kurejea katika timu yake ya Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema wasiojulikana waitishia kifo familia ya Zaha. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bellerin shakani kuivaa Liverpool. PSG yapania kumnasa Sanchez. Habari kamili katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na gazeti jingine ni gazeti Sport Extra likipambwa na habari kubwa inayosema Yondani asema mkiniletea huyu Yanga, mkiniletea huyu wamekwisha. Huyu ni nahodha wa timu ya Yanga Sports Club Kevin Patrick Yondani akisema kwamba mkiniletea huyu wamekwisha. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Yanga yatua na dau la kushtua wapewa masharti. Yanga yatua na dau la kushtua wapewa masharti. Ni katika klabu hii, katika klabu ipi hiyo ambayo Yanga wametoa na dau na kupewa masharti mazito? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra Alhamisi ya leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Posho ya Okwi Chama inalipa mshahara Yanga. Posho ya Okwi Chama inalipa mishahara Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema meneja asema alipoajibu baada ya kudaiwa amesusa. Meneja asema alipoajibu. Na habari za kusema kuwa Ajibu anaumwa mgongo ndio maana hakuwa achezi, sasa inaonekana kuwa Ajibu amesusa ni baada ya kuwa na kuwepo na habari tena au tetesi tena kuwa huko Yanga kuna kamgomo baridi ambapo mishahara imeweza kuchelewa kwa muda wa miezi miwili wakiwa wanadai mishahara yao. Basi hizo ni tetesi tu kutoka katika klabu hiyo ya Yanga. Hivyo Ajibu yeye anahusishwa kugomea ama kususa kutokana na habari hizo ama tetesi hizo. Kumbe Simba walishtukia bangi za Mo Banka. Ni mchezaji ambaye amefungiwa na shirikisho la soka TFF kucheza na shirikisho la soka barani Afrika CAF kucheza baada ya kujulikana kuwa anavuta bangi. Hivyo Simba wao walishtuka baada ya kuwa na muania pamoja na Yanga, wakaamua kuachana nayo na kuanza kutafuta viungo wengine. Na habari nyingine katika gazeti inasema TFF yamwambia Boko asahau Manchester United. Kivipi tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi kuwa TFF imemwambia nini Boko kuhusu kusahau Manchester United. Habari nyingine katika gazeti nasema wagombea Simba Sports Club wapiga kambi Yanga. Basi gazeti hili la Sport Extra Ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania katika kurasa zile za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Alhamisi njema.